Lakini wewe nilikwambia ni huyu ndo mwanaume wako, unatakiwa umshikilie asiondoke kabisa, ndo anaokupa riziki. Kwa nini umefanya hivyo? Wewe umejisahau tu, mastarehe mastarehe, jamani eh? Na unanipa kazi tena mimi ya kufanya ya ziada.
Kweli mkuu, nimekosea sana, nilijisahau yaani mpaka najuta. Sasa hivi mali zangu zenyewe zote zimeanza kushuka.
Wewe umekosea, yaani yule utakuwa umshikilie, usimwache kabisa. Ndio nyota yako yule, ndo anakupa riziki. Sasa wewe unajisahau tena.
Mganga, mimi nitafanya nini? Naomba unisaidie kama ulivyosema, yule ndio nyota yangu na yule ndio msaada wangu mimi. Sasa hivi nipo yaani sina hata kitu, mimi naanza kupungua baadhi ya vitu vyangu vidogo vidogo, na ndio maana nimekuja huku kwa kuwa nisaidie.
Unanipa wakati mgumu mno, yaani toka mara ya kwanza nimeshakusisitiza kabisa, fanya juu chini, usimwache huyu eh? Unajisahau tena binti eh?
Kweli nimejisahau. Naomba msaada wako, na ndio maana nimefika hapa. Ni kweli nimefanya makosa. Katete ghafla shangaa ameondoka, yaani hata sijategemea kwa nini ameondoka. Kwa hiyo naomba unisaidie tu, sina cha kufanya kingine chochote.
Ngoja nikusaidie kidogo, lakini sijapenda. Uwe makini sana, uwe makini kweli. Hivi vitu hivi vinagharimu, vinahitaji kafara nyingine tena.
Tawile.
Shika hii dawa hii.
Tawile.
Kaoge kwenye maji ya ndoo ya lita 20, yawe ya baridi. Kesho ukija watakuwa wameshaniambia wakuu kwamba nini cha kufanya. Sawa?
Tawile.
Usipake mafuta mpaka utakaporudi tena hapa.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na maji yawe ya baridi, usipashe maji, yasipashe kabisa, usipashe.
Tawile.
Sawa?
Sawa.
Eh, vitu vina gharama, vinahitaji hadi kafara.
Asante.
Ila wewe nenda tumia hiyo dawa kama nilivyo, usipake kabisa mafuta.
Sawa,
Usioge na sabuni, maji yawe ya baridi mpaka utakaporudi hapa, sawa?
Asante. Ndio.
Wataniambia wakuu leo, nikilala leo wataniambia nini cha kukusaidia zaidi.
Sawa, asante.
Ah, amin. La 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 buda manyema buda manyema la la.